Raundi ya pili ni bado kama Lukamba ana safari ndefu sana kwenye mambo ya mahusiano kwa sababu tunafahamu mke wake aliyepita ambaye alikuwa ni Cecy alifunguka mengi sana baada ya kuachana na Lukamba na kusema kwamba Lukamba ni mtu ambaye anategemea wanawake, hana deal ambayo inaingiza pesa ndefu ukiachana na mziki, yani ni mtu ambaye yupo yupo tu. Sasa akajipata kwenye penzi jipya ambalo ni la Unstoppable Pendeza. Tunafahamu ni mmoja kati ya wadada ambao wanajihusisha na biashara ya mawigs na vitu kama hivyo, so wakawa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa ya moto sana. Na kukumbusha kwamba Lukamba amefanya interview pale katika kipindi cha Lavidavi, by the way, akazungumza mahusiano yake ya kwake pamoja na huyu mwanamke Unstoppable Pendeza ni kwamba yamevunjika sasa hivi, na mengi ameweza kuyaongea kwamba yule mwanamke alikuwa anaenda kwa mganga, lakini pia alikuwa na kama ana tatizo kwa sababu akigombana anaenda anajipigiza sehemu, anafanya vitu ambavyo ni weird, yani anavunja vitu ndani, alikuwa akifanya vitu ambavyo Lukamba alikuwa akishangaa mwenyewe. Sasa hiyo ilikuwa ni side ya Lukamba kuongea kuhusu huyo mwanamke. Sasa huyu mwanamke Unstoppable Pendeza amekuja pia kuachia mabomu ya Lukamba kupitia Insta story yake. Ameandika haya hapa baada ya kuposti hii video ambayo Lukamba alikuwa akimsifia sana huyu mwanamke kipindi ambapo wako pamoja, kwamba ni mwanamke ambaye ndiyo kila kitu, lakini pia anampa vitu ambavyo hajawahi kupata kwa mwanamke yoyote na nadhani anaenda kumuoa. Sasa haya yametokea sasa hivi, na funny thing ni kwamba Lukamba kwenye maelezo yake ameeleza kwamba huyu mwanamke Unstoppable Pendeza alitaka kujiua kwa sababu alikuwa hayuko tayari kuachana na Lukamba. Sasa ndaenda kusomea alichokiandika Pendeza kupitia hizi video na caption ambazo aliziandika. Amesema kumbe watu walitaka kujiua na hamsemi, ila hizi takataka nyingine sijui huwa tunazitoa wapi. Mwanaume mdomo tu na uongo, yani hivi vichokolaa vyenye laana hivi, kafanye kazi huko kiazi wewe. Kaendelea kwa kusema yaya unaishi wapi? Yani kudate na dada zetu ndio maana haturuhusiwi. Shwine. Akawa ameachia tena mkeka mwingine baada ya kuposti video ambayo Lukamba alikuwa akimsifia sana huyu mwanamke na kusema kwamba ni mtu ambaye anampa furaha kila wakati akimuona, the way wanaongea, ushauri. So ni vitu ambavyo Lukamba alikuwa akimsifia huyu mwanamke. Amekuja kuandika hivi: mara nilikuwa na date na rafiki yangu, mara nilikuwa juu yako, mara nilitaka kujiua, mara tulienda kwa mganga nipone, mara nilikuwa na kupangia kazi hadi na kupangia cha kufanya, ndo ujue jinsi gani hujielewi. Aya, tuambie mwenzetu, hadi sasa umefanya nini? Kula kulala wewe. Akaweka capital letter, yani akaandika kwa herufi kubwa, akasema ukikaa ukatulia ukaangalia interview yako utajiona jinsi gani hujui kupanga uongo wako, na kushauri tu usiwe una panic shoga yangu, unakuwa kama mshamba wa interview, maneno mengi mtoto wa kiume, shauri yako piskali. Akawa amemaliza kihivyo. Akaposti tena video nyingine na kuambatanisha huu ujumbe, akasema kuweni wapole, baadaye nitawapa kalisti kake kwa watu wa WCB Wasafi ambao wamewazungukia kwa waganga. Sasa mimi nilikuwa mkoani huko, ndo mtajua nimewajuaje. Kwa maoni yangu naona kama hili ni trailer tu, tutakuja kuona mengi sana ambayo yataendelea baina ya Unstoppable Pendeza pamoja na Lukamba, kwa sababu inaonekana kuna details nyingi ambazo bado anazo, ana mafaili ya kila mmoja na Pendeza amesema anakuja na mafaili mengine ya Lukamba baada ya Lukamba kuongea maneno mengi. Ukipata time katazama interview ya Wasafi ambayo amefanya kwenye kipindi cha Lavidavi, utaona the way amempondea na kumchamba sana Pendeza na kusema kwamba ni mshamba, lakini pia ni mwanamke ambaye ni kama ana matatizo ya akili. Sasa Pendeza pia amemjibu kwa namna yake hii, na tutaona pia kitu gani ambacho kitaendelea na kwa hizi video ambazo walipokuwa kwenye mapenzi ya moto walikuwa wakiambiana haya. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.
Natarajia sasa kwenda kwenye harusi yenu, lolote ambalo unaweza kuwaambia sasa hivi ma ex ambao wanakutazama sasa hivi kwenye Tinga na pamoja kwa vijana na
Nipende kuambia kwamba sijawahi kuwapenda kwenye maisha yangu. Mimi nampenda mke wangu. Yani nyie nilikuwa napita tu kama njia kujifunza namna ya kutaka kujua maisha yakoje. Nyie ni kama paka wengine. Sina la kuambia lolote. Ndugu yangu, mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda sana. Yani huko nilipopita ni kama tu fisi tu amepita tu kama umeelewa. Tulia. Kwa hiyo sina cha kuambia na wala
bwana, kuna leo kuna kesho Lukawis.
Kesho ya wapi? Uone wewe kesho yangu unaijua ipi? Ushe kujua.
Bwana,
Sina kesho. Mimi nikimaliza nimemaliza.
I promise you, I will never leave you. I love you so much.
Yeah.
Hapo ndo hapo ndo
Kata. You're so mwah to me and I feel good and nikiwa na wewe nini, so na enjoy sana, na enjoy, nakuwa niko sare nyingine. Kwa ni mwanamke ambaye hata nikiwa nimetulia, unajua kama hapa mume wangu nikimpeka kitu fulani ata enjoy zaidi.
We. We.
So yeah, unajua yani kiufupi yani unazijua weakness zangu. Sasa
We.
okay, let me play.
Aya, kata.
Yeah.